Dozen Selection.
Pia nimepata nafasi ya kukutana na moja kati ya marafiki wa kitambo sana wa marehemu C PWAA. Mimi nafahamu urafiki wenu ulianzia zaidi ya miaka 20, 26 iliyopita.
Yes.
Nifahamishe ilikuwaje mpaka mkawa washikaji 26 years back.
Tulisoma mkoa mmoja Mbeya. Mi nilitangulia, mimi na kina Jafarai tulitangulia. Kwa hiyo C PWAA alikuja time ambayo sisi tuko karibia form 3, nadhani 95 au 94 kwake. Kwa hiyo umenelewa?
Wasn't born.
Kwa hiyo yeye na Adili Chapakazi wao walikuwa Mbeya Day, mimi nilikuwa nasoma boarding school Irambo huko, maisha ya boarding imeelezea.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu tukisikia mashindano ya mambo ya kurap enzi zile majioni tu, maana tuko madogo hata 20 hatujafika, mambo ya sekondari huko form 3 form 4 unazungumzia miaka 16, 17, 18 tayari najuana na C PWAA. Namuona jamaa kama Khaled ana bonge la afro anachana
Kumbe ile afro way back, eh?
yani long time. Kwanza zamani kwa kama half caste hivi jamaa. Kwa sema ukaladi gani anachana hivi? Basi naendelea hivyo tena, next time mnakutana kwenye issue nyingine ya shule nyingine, labda Mbalizi, mara Iyunga, mara nini. Enzi zile kuna maumiseta ambao mna mixiwa mashule tofauti kwenye tournament moja. Kwa hiyo tukajikuta mnajuana, yeye anajua tu jamaa anajua kurap ule, lakini anasoma shule fulani Irambo. Yule anajua kurap anasoma Mbeya Day, yule anajua kurap anasoma sijui Sangu, ikawa hivyo. Kwa hiyo tulivyomaliza Mbeya tukaja Dar. Huyu kaenda high school shule fulani, huyu kaenda high school shule fulani. Tukajikuta tena tunaanza kukutana kwenye event tofauti za huku Dar. Umeelewa? Sijui Shami Sister wameandaa issue yao, watoto fulani walikuwa wanasoma Forodhani, issue zao zilikuwa kubwa miaka hiyo tunasoma soma high school. Tunaenda kule kwa kule tunaanza kukutana kina Dully Sykes, sijui kina Witness Kibonge Mwepesi, Bad Gear enzi hizo na watu tofauti wengine. Mpaka baadaye ndo na kina TID na kina nani, ndo mpaka game imekuja kukutana, wote mmejikuta mnajuana. Lakini tulianza kwenye hatua ambazo hatukuwa hata na hiyo dream kwamba baadaye mimi nitakuwa mwanamuziki. Mimi bwana naweza kurap nyimbo fulani ya Kris Kross, ngoja nikairap. Sio hata kwa sababu baadaye you really want to become an artist, no.
Yeah.
Kwa hiyo ilianzia huko mpaka Park Lane inaanza, Wateule inakuja, mimi niko Bongo Records na yeye anaanza kutoka kama C PWAA. Tunajuana yani ile kinoma noma. Mimi nakaa Makumbusho ambayo ilikuwa ni rahisi. Wao wakitaka kwenda ma studio unakuta studio ziko Mwenge, kwa Majani iko Bamaga, lazima wapite elia yangu. Kwa hiyo Iwai akitoka Morogoro, wewe vipi uko mtaani? Na session fani nitapita mtaani hivyo, na yeye C PWAA. Kwa hiyo tumejikuta tunaanza kujuana. Yani mimi nazungumzia miaka ambayo hatujaanza game, mimi naweza kutoka Makumbusho nikaenda kulala Kalakata kwa kina Soggy Doggy. Na Sogi akaambia mamake, huyu rafiki yangu hivi, nikalala kwa kina Sogi. Na Sogi akatoka kwao akaja akalala Sinza au Kijitonyama. Kwa hiyo kulikuwa na connection hiyo ambayo ilikuja tu automatically, hatukujua kwamba baadaye itakuja kuzaa vitu kama ambavyo tunaviona leo. Yeah man.
Nimekuelewa sana. Kwa kuwa wewe ni rafiki yake wa muda mrefu, so nitauliza maswali tofauti kidogo ambayo hujaulizwa. Alikuwa anapenda ushabiki wa timu gani? Kwa Bongo labda na Tanzania na nje.
Siko sure kuhusu Bongo, lakini C PWAA mimi najua alikuwa mshabiki wa Manchester kwa sehemu kama United.
Manchester.
Hivyo unaweza mimi C PWAA kweli anaweza kuwa Man City kweli.
Yeah.
Ya, kwa nje mimi najua yeye alikuwa mshabiki zaidi wa Manchester. Kwa Bongo siko sure alikuwa anashabikia timu gani, lakini zaidi ya hapo ni mtu fulani ambaye nilikuwa najua anapenda basketball kwa sababu Mbeya vilikuwa vinafanyika.
Okay.
Alikuwa mtu fulani anapenda mambo ya kompyuta, yeye alikuwa vibaya mno.
IT sana. Si ndo alichosomea pia?
Kwa hiyo mtu fulani alikuwa yeye mambo ya kompyuta ile mbaya. Haya mambo ya ma PlayStation haya tumeanza kina C PWAA wanatuongeleshea hayo mambo hata hatujui ni vitu gani. Kwa sababu yeye tayari anajua hayo mambo ya device, sijui kitu gani, programming, sijui vyote ndo vilikuwa vitu vyake ambavyo sasa hivi ndo tunaona huyu jamaa alikuwa anatuambia kitu fulani, kumbe ndo kitu hiki. Ya, yeye ndo vitu alivisomea zamani.
Turudi miaka kama 20 hivi nyuma, kipindi mko shule Mbeya. Alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Nafahamu hamkusoma shule moja, lakini ile ulikuwa unaweza nikamuona nasema yule pale mkorofi yule.
Jamaa alikuwa na akili kinoma. Yaani kuna watu mimi nimesoma nao walikuwa wanasema mimi nina akili. Lakini unajua wakati wewe watu wanakusifia wewe jamaa una akili wewe.
Na wewe kuna mmoja unamuona.
Na wewe kuna watu unawaona unaona bwana yule anaonekana ana akili. Ni kweli alionyesha hiyo ana akili Na ni mtu ambaye ukizungumzia alikuja Mbeya Day, maana yake alifaulu darasa 7 tu. Baada ya hapo na alivyoenda huko mbele mpaka chuo mpaka anakuja kugraduate, unaona kabisa sikushangaa kuhusu jamaa huyu. Jamaa ni mtu ambaye alionekana anapenda kusoma na anazo hizo akili kitambo, na kweli alivifanya.
Nakuelewa. Mi nataka nikupumzishe kwa sababu umeongea sana hapa, ila natamani kukuuliza swali moja la mwisho. Ikitokea unaulizwa, unadhani C PWAA atakuwa ameacha icon gani au identity gani kwenye Bongo Flava?
Inaweza isiwe specifically identity fulani, lakini ukiweza kuichambua ikaleta maana kubwa sana. C PWAA amesaidia hii game kuweza kuvuka hatua ya kutoka Dar Tanzania kwenda nchi nyingine. Aliweza kuvifanya hivyo miaka mingi kabla hatujaona wengine wakiwa na huo uthubutu. Umenelewa bwana? Na aliweza kuchange hiyo game. Video kali tumeanza kuona wanashoot kina C PWAA, video imeshutiwa South Africa tumeanza kuona wanashoot kina C PWAA. There's no way ukaniambia kuna fulani alifanya before C PWAA, nitakwambia no. Video kali zilishutiwa kina TID hapa Bongo, lakini tulizoziona kali za nje ya Bongo alifanya C PWAA. Baada ya hapo ndo akapave way kwa watu wengine wote mpaka leo unaona kina JAY MO anaenda wanashuti pesa ya madafu nisaidie kushare SA. C PWAA alifanya hivyo 10 years ago, yeah.
Way back, yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani unaona kabisa huyu jamaa alipigisha hatua hii game. Kama unaweza ukaona msanii wa Tanzania kwenye video yake kuna msanii wa Uganda ambaye ni mkubwa kwenye music video miaka 10 iliyopita. Unaweza ukaona jinsi gani hata huyo Novio alikuwa anamuona C PWAA kwa jicho kubwa zaidi. Yeah man.
Pole sana na msiba JAY MO. Tuna mengi sana ya kuongea lakini we'll find next time tutaongea kwa urefu zaidi.
Haina noma. Sawa.
Kwa sasa naomba nikupumzishe.
Haina noma. Pamoja, hamna noma. Poleni sana na nyinyi.
Asante sana.